Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Tupate wimbo wa 148, twende kwa Yesu.
Mimi nawe njia tona tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa sema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wana na waje atwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana sana kwako Mwokozi kuonana, kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zitwitapo, zitwitapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nachukua nafasi hii tena kwa kibali nilichopewa na mchungaji wenu ya kuongoza ama kusema mawili machache. Mawili machache ni kwamba tuko na ibada maalum kwa siku ya leo. Ni ibada ambayo sasa, kwa sababu mmekuwa Mikindani kwa hizo miezi, najua ni mwaka mzima sasa, lakini sasa hii mko independent. Sasa nimekuja rasmi ili madhabahu haya na madhabahu ya Mikindani tuweze kuyatenganisha kabisa, kama vile Abrahamu alivyofanya. Abrahamu alipofika Shekemu alimjengea Mungu madhabahu. Kwa hivyo kuanzia leo madhabahu yatakuwa kando. Kama shida za Mikindani tubaki na shida zetu, kama ni baraka za Mikindani tubaki na baraka zetu, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaimba worship, alafu kwanza nitaomba kwa sababu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Imo nguvu,
Nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
imo nguvu,
Nguvu, nguvu ya ajabu. Haleluya mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
there is power.
Power, wonder working power in the blood of the Lord.
Ushindi, ushindi wa ajabu msalabani mwa Yesu.
Kila mtu aende mbele za Bwana uweze Bwana kwa yale uliyotenda, tena uweze kutubu, uweze kujitakasa ili Bwana aweze kutupatia kibali katika ibada ya Yesu.
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asante kwa wema wako. Asante Bwana, tumeingia katika hekalu lako kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya neema yako Bwana. Umetuwezesha Bwana tukafika mahali hapa. Ni wengi wamelala Bwana, wengine hawajiwezi, wako mahospitalini, wengine Bwana wanaomboleza kwa kuachwa na wapendwa wao.
Baba, kwa wema wako kwa yale Mungu uliyotenda
Na kwa kuwa Bwana umetupa utukufu, tumeona siku ya leo na umetuwezesha tumeingia hekaluni mwako. Tulivyoingia Bwana, tusitoke vile tulivyoingia Bwana. Wacha Roho wako akashuke mahali hapa, akatende mambo ya ajabu katika maisha yetu, akatende mambo maajabu kwa kila mmoja aliyoingia mahali hapa. Wacha Mungu wa mbinguni ukapate kutukuzwa, wacha Mungu wa mbinguni ukapate kuinuliwa, maana tunakuhitaji katika maisha yetu, tunakuhitaji katika kanisa hili, tunakuhitaji kwa wachungaji wetu, wazee wa kanisa tunakuhitaji, wamama na wababa wa kanisa hili pia wanakuhitaji, watoto wetu wa Sunday school na wanarika Bwana pia Mungu wa mbinguni tunazidi kukuhitaji. Onekana Bwana, endelea kuzingira hekalu lako na kuta za moto kutoka mbinguni. Roho wako anaposhuka Bwana, watu wako wakapokea utukufu wako. Jina la Bwana likapate kutukuzwa na jina lako likapate kuinuliwa. Ibada hii Bwana tunazidi kuikabidhi mikononi mwako. Ni ibada iliyo njema hekaluni mwako siku ya leo, maana watu wako wanaenda kufunguliwa, watu wako wanaenda kuokoka, watu wako wanaenda kufunguliwa katika vifungo walivyofungwa na mwovu shetani. Wacha Mungu wa mbinguni ukapate kutukuzwa. Na siku ya leo Bwana ni siku yangu ya kwenda kufunguliwa. Mungu wa mbinguni endelea kuniongoza na kunisaidia katika njia zilizo za haki na njia zinazopendeza machoni pako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Asante Yesu,
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
asante Yesu, asante Yesu,
Oh, asante Yesu, asante, asante Yesu.
asante. We thank you Jesus.
We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus.
Tabu cha Bwana,
Oh, tabu cha Bwana, tabu cha Bwana, tabu cha Bwana.
tabu cha Tuombe. Mbele zako na machoni mwako Mungu uliye hai na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu unayekipenda upeo na Mungu unayependezwa Baba na ibada, na Mungu unayependa hata Mungu kupewa ibada. Tazama Baba, ni asubuhi nyingine Mungu wetu uliye juu mbinguni. Bwana, tuko mbele zako zaidi Baba, tumekuja Baba kama kanisa Mungu wetu kuja Baba kukushukuru kwa sababu ya yale makuu na ya ajabu Baba uliotenda, kwa sababu Mungu ya kanisa lako mahali hapa Mungu kwa Punda. Hivyo Bwana, tunakuinua, tunakupa sifa, tunakupa na utukufu, kwa kuwa Mungu wetu unastahili wewe Bwana. Tazama Baba, tunapenda kukushukuru tena Mungu kwa huu muda mfupi au mrefu. Kanisa hili Baba limekuwa ni sehemu Mungu ya Mikindani, ewe Mungu wetu uliye juu mbinguni. Lakini sasa Baba imefika na ni wakati Baba uliokubalika machoni mwako Mungu wetu uliye juu mbinguni, ili Bwana kanisa hili lisimame mbele, lisimame Baba kivyake. Hivyo Baba si kivyake, ni kwa sababu Mungu wa mbinguni ni kanisa lako, na ni wewe Mungu utaenda kusimama nalo, ni wewe Bwana utaenda kulipigania, ni wewe Baba utaenda kulitetea, na Mungu wa mbinguni tutakushukuru Bwana. Hivyo kwa kuwa Bwana madhabahu haya Mungu yamekuwa ni sehemu Mungu ya madhabahu Mungu ya Mikindani. Tazama Baba, makanisa mengi Baba tumejenga, Lakini tukasahau Mungu sehemu hii Mungu Baba ni sehemu muhimu Bwana ya kutenganisha madhabahu. Leo hii Baba, kwa mamlaka yaliyo katika jina lako Yesu na kwa mamlaka yaliyo katika damu yako Yesu, madhabahu haya Mungu ya Kwa Punda ambaye imekuwa ni sehemu ya madhabahu ya Mikindani St. Mark's.
Yes.
Leo hii
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, tazama mtumishi wako Bwana, tunazidi kumwinua mikononi mwako.
Leo hii tunayatoa katika madhabahu ya Mikindani Parish, tunayatoa katika madhabahu ya Mikindani Parish na kuyatenganisha nayo sasa, tunayatenganisha nayo sasa, ili Bwana yaweze kusimama peke yake, ili Baba kanisa hili lisimame peke yake katika
Wacha Mungu wa mbinguni ukapate kumfungulia pepo zilizotumwa mahali hapa, tumezikataa na kuzisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana, Roho wako akaweze kuwa mahali hapa Bwana. Roho wako Mungu Bwana
Jina la Yesu
Yesu Kristo.
Katika
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu. Kila maroho yanayojiinua mahali hapa, ili Bwana madhabahu haya Mungu yasisimame peke yake, tunaenda kinyume hayo maroho,
Maroho katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
tunaenda kinyume katika jina la Yesu, na kila falme zilizo kinyume Bwana, hizo falme pigana nazo mwenyewe, hizo falme Bwana pigana nazo na kuzifukuza ndani ya maeneo haya Bwana, zifukuze ndani ya maeneo haya katika
Jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigana nazo Yesu. Pigana nazo Yesu. Twazifukuza katika jina la Yesu. Twazifukuza katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
katika
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana twayatenganisha milele na milele na St. Mark's Mikindani katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Urithi wote waliorithi Baba wa Mikindani, ule wasawa tunaomba Mungu abaki nao, na ule ambao haukuwa ni wasawa, huo urithi tunaukataa.
Yes. Yes.
Shida za Mikindani tunazikataa, manunguniko ya Mikindani tunayakataa, vita vya Mikindani tunavikataa katika
Tumeukataa katika jina la Yesu Kristo. Tumezikataa katika jina la Yesu Kristo. Tumeyakataa katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa jina la Yesu Kristo aliye hai.
hata Bwana mgawanyiko wa Mikindani tunakataa, tunakataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunakataa jina la Yesu Kristo aliye hai.
E Bwana, madhabahu haya yanayounganisha sasa na madhabahu yako matakatifu Mungu ya kiungu, na yaunganisha nawe Mungu uliye juu mbinguni.
Yes. Yes.
Bwana uyatawale na yasiwe ni madhabahu ya kawaida tena. Bwana Yesu, shusha moto wako, yawe ni madhabahu ya moto, yawe ni madhabahu ya ushindi, yawe ni madhabahu ya ushindi, madhabahu ya wokovu, madhabahu ya uponyaji, madhabahu ya kuweka huru katika jina la
Shusha moto wako. Yes. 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 Jina la Yesu Kristo aliye hai.
kwa kila mmoja Baba atakaye Baba tumika ndani ya madhabahu haya, Bwana mpe kibali mbele zako, Bwana muwezeshe.
Yes. Yes. Yes.
Wacha madhabahu haya Baba yalete umoja ambao Baba si wa kawaida katika jina la Yesu.
Yes.
Wacha madhabahu haya Mungu, watu wako Mungu wabarikiwe, wabarikiwe hali hata na mali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Yes. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hivyo Bwana Yesu, twakujengea madhabahu haya na madhabahu yako sasa ni yako wewe Yesu, ni ya kwako, uyatawale na uyatamalaki wakati wowote, hata watakapoendelea kutoa dhabihu zao za kila aina, sadaka, fungu la kumi na shukurani. Bwana Yesu, kupitia kwa madhabahu haya, Bwana bariki watu wako, waweze kuitwa barikiwa, waweze kuitwa barikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Jina la Yesu Kristo aliye
Na Mungu wa mbinguni, tutakushukuru wewe Bwana. Asante kwa uliotenda, asante ambao utaendelea kutenda. Hivyo Bwana upokee sifa na utukufu, kwa kuwa Mungu wa mbinguni wastahili. Kwa Kristo Yesu tumeomba hata na kusadiki. Amen. Patieni fagio moja.
Yumwamba Bwana Yesu yumwamba, haleluya.
Yumwamba Yesu yumwamba, yumwamba Yesu yumwamba, yeye aliye juu yumwamba.
Bwana Yesu yumwamba.
Yumwamba Yesu yumwamba, yumwamba Yesu yumwamba, yeye aliye juu yumwamba.
Anaweza Bwana Yesu anaweza.
Haleluya, anaweza Yesu anaweza, anaweza Yesu anaweza, yeye aliye juu anaweza.
Kimbilio Bwana Yesu kimbilio.
Haleluya, kimbilio Yesu kimbilio, kimbilio Yesu kimbilio, yeye aliye juu kimbilio.
Jemedari Bwana Yesu jemedari.
Haleluya, jemedari Yesu jemedari, jemedari Yesu jemedari, yeye aliye juu jemedari.
Mwalimu Bwana Yesu ni mwalimu.
Haleluya, ni mwalimu Yesu ni mwalimu, ni mwalimu Yesu ni mwalimu, yeye aliye juu ni mwalimu.
Kurasa wa 317. Kurasa wa 317, kutakasa vyombo vya sadaka. Kuna sehemu yenu ambayo mtajibu. Umepata? Kama umepata sema amen.
Amen.
Haya, vitu vyote hutoka kwako, e Bwana.
Navyo vilivyo vyako twakupa wewe.
Asante. E Bwana unayemiliki vitu vyote, uliye mkarimu na mpaji, unatambua kwamba sisi wenyewe pamoja na vyote ulivyotujalia ni mali yako, na kwako wapendezwa na wale wanaotoa kwa ukarimu, kwa moyo wa shukurani na kwa furaha. Tunaviweka wakfu. Weka mkono wako. Tunaweka wakfu chombo hiki cha sadaka ambacho kinatumika kupokea sadaka za watu wako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Naomba tupewe zaburi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi yetu ya leo ni Zaburi ya 108. Nitasoma tukijitizama. Ee Mungu, moyo wangu uthabiti, nitaimba zaburi, naam, kwa utukufu wangu.
Amka kinanda na kinubi, tamka alfajiri, E Bwana,
Ee Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa.
maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni.
Ee Bwana, utukuzwe juu ya mbingu, na juu ya nchi yote uwe utukufu wako.
Kila wapenzi wako waokolewe, uokoe kwa mkono wako wa kuume, unijibu.
Mungu amenena kwa utakatifu wake, nami nitashangilia, nitaigawanya Shekemu, nitalipima bonde la Sukothi.
Gileadi ni yangu na Manase ni yangu, na Efraimu ni nguo ya kichwa changu, Yuda ni fimbo yangu ya kifalme.
Moabu ni bakuli langu la kunawia, nitamtupia Edomu kiatu changu na kumpigia Filisti kelele za vita.
Ni nani atakayenipeleka hata mji wenye boma? Ni nani atakayeniongoza hata Dodoma?
Ni nani atakayenipeleka hata mji wenye boma? Ni nani atakayeniongoza hata samahani. E Mungu, si wewe uliyetupa, wala e Mungu huchoki na majeshi yetu?
Tuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Kufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Tupate somo. Kaeni tupate somo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi somo letu la leo latoka katika kitabu cha Kutoka 14 kuanzia mstari ule wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wafilisti mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wafilisti kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Ikafika katika jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na wakati na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo na nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wa Sunday school tuanze
Zamani watoto walikwenda kwa Yesu, wanafunzi walitaka kuwafukuza. Kabla hawajaondoka akawaita haraka, watoto wadogo na waje kwangu. Lete chupa, imbe vizuri. Wafukuza kabla hawajaondoka, akaita haraka, Watoto wadogo na wacheko nguvu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Hawa watoto wetu wengine wana wimbo, wengine wako na memory verse. Sasa watakimbia na tusikize.
No, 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 nyamaza. Wonderfully made, I am a fearfully, wonderfully made. Stand up and Fully wonderfully made, I am a fearfully, wonderfully made. And be afraid, love one another and be afraid.
Haya, twende kwa wale wenye wako na wimbo. Tunaanza na wenye wako na wimbo. Kama una wimbo njoo haraka haraka tuimbe.
Songeni huko.
Memory verse.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book which says, Genesis chapter 1 verse 1, which says, in the beginning God created heaven and earth.
Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord once more. I have a memory verse from the book of Philippians 4:4. It says, rejoice in the Lord always, and again I say,
Amen.
Amen.
praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord again. Exodus 14:14, the Lord will fight for you, only you should.
Amen.
Aya, Bwana sifiwe.
Amen.
Mimi naomba watoto wakuje mapema. Na mtoto wako akikuja Sunday school na kuomba usimpe mtoto mdogo kama huyu hapa akuje nayo. Hata sikia ile kitu namfundisha pale. Atakuwa anabembeleza huyu saa yote. Na mimi nitakuwa naona ugumu sana. Na mimi nataka shike ile kitu namfundisha. Ile kitu tunawafundisha pale ni ile ile wanaletewa mtihani shuleni. Sasa naomba akikuja Sunday school akuje mapema. Ya pili, usimpe mtoto wako mdogo akuje nayo. Huyo mtoto wako mdogo kaa nayo nyumbani, ikifika saa ibada kuja na huyo wako. Hata ya pili, tukiwa pale, beba mtoto wako mdogo. Usipewa watoto wadogo wabebe watoto. Na kuomba. Wewe kaa na mtoto wako hapo kwa kiti penye umekaa. Hawa wakae na watulie. Juu akikaa na huyu watakuwa wanashikana shikana tayari, huyu pengine mwingine atamchuna kama sijui ataanza kulia hapo. Sasa naomba saa ya ibada ikiendelea, kaa na mtoto wako, kaa na yeye hivyo hivyo. Hawa wa Sunday school usimpe mtoto wako mdogo yule unamnyonyesha. Kila mtu na mtoto wake. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Janet.
Kwa mamlaka tena na mchungaji ya kuomba. Dada Joyce njoo. Dada Joyce. Njoo.
Joy. Joy. Enda pale, enda pale baba. Enda pale.
Joyce, Joyce njoo, njoo. Alafu kama uko na mtoto tafadhali mlete mbele. Hata kama uko kwa matumbo pia simama mahali. Tunaombea wote.
Wala kwa wajawazito.
Unajua mara nyingi tunasahau kuombea mimba zetu. Kama uko na mimba simama, hata usione hapa kwa sababu ni baraka. Alafu naomba leo Joyce kaanze kuombea watoto. Ndio maana Joyce namuita. Nimepea mamlaka na mimi nikapea mamlaka.
Wewe kijana mkubwa basi angalia nje na wapiga mbinja.
Karibu dada. Angoja mtu mwingine bado analeta.
We, angalia mbele, wapiga mbinja na uko hapo mbele.
Ngoja wakija
Ah. Anapiga mbinja na yuko pale mbele ya madhabahu. Ah. Mimi nashangaa na watoto wengine. Msichana, amka.
Tumpigie watoto makofi.
Kina mama wa leo, mtafuteni Bwana. Kina mama wa leo, mtafuteni Bwana, kwa maana
Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Wanarika wana wimbo wao waje hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Hii nyimbo niliimba nikiwa kipindi la kuimba na sasa nikataka kuimba tukaribishe Reverend Joyce. We are living in the season of digital. It is the time for restoration. Everything is coming back. It is coming back. Coming back. It is the time for restoration. Everything is coming back. Our faith is coming back. Coming back. It is the time for restoration. Everything is coming back. It is coming back. Coming back. It is the time for restoration. Everything is coming back. Our hope is coming back. Coming back. It is the time for restoration. Everything is coming back. It is coming back. Coming back. It is the time for restoration. Everything is coming back. Our reverend is coming back. Coming back. It is the time for restoration. Everything is coming back. It is coming back. Coming back. It is the time for restoration. Everything is coming back. Thank
Kina baba, all fathers, one song.
Nyimbo na tuziimbe tena zalivyotupenda mbele, kwa damu ya thamani sana. Mbinguni tonane milele, tonane, tonane milele, tonane bandarini kule, tonane milele, tonane bandarini kule, hukozwa kila aoshwaye kwa damu ya kondoo yule, ataishi afurahie ya Yesu mbinguni milele. Tonane, tonane milele, tonane bandarini kule, tonane milele, tonane
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa waweza kuimba, si ndio? Basi mpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni kipindi cha Church Notices, lakini kabla ya matangazo tukaweze, kama kuna wageni wamehudhuria ibada yetu kwa mara ya kwanza, basi wakaweze kusimama na wakaweze kutusalimia. Ni kipindi cha wageni. Ikiwa umehudhuria ibada yetu kwa mara ya kwanza, basi tunakukaribisha ukaweze kutusalimia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namsalimu nyote kwa jina la Yesu. Jina langu naitwa Alice Kahindi, mamake Tabita.
Amen. Amen.
Kwa majina
Atuambia ametoka wapi?
Amen. Amen. Wameisha wageni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru sana huyu Mungu. Mimi si mkaaji hapa, huko kama mgeni. Mimi nikija huku nikuja kuhubiri. Mimi nyumbani kwenyewe ni Mnyenzeni Miracle Church. Mimi mtumishi wa Mungu. Nashukuru huyu Mungu ambaye amenileta mpaka hapa kwenu. Nashukuru pia mimi ni kiongozi kwenu. Nashukuru sana huyu Mungu na karibuni pia nyinyi kwa Yesu, na mimi mtumishi wenu wa Mungu. Hata mimi jina naitwa Pastor Green, ni Mungu mwenyewe, lakini la kwetu naitwa Kwaka Kombo.
Amen, Pastor Green, amen, amen. Kama mulikuwa mbali kidogo na hukuwa nasi, basi unaweza kusalimia pia. Pengine kwa muda hujakuwa pamoja nasi, unaweza kutusalimia. Kama hakuna, tuwaimbie wimbo wa kuwakaribisha. Mwakaribishwa, karibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wageni, mjisikie mko mahali pasawa. Tuna tangazo la watu wale ambao ni aged, wako 70 years and above. Wazee wanaandikishwa ili waanze kupata zile 2,000 ambazo zinapeanwa na serikali. Kwa hivyo siku ya Jumatatu watakuwa wanaandikishwa pale Bangladesh Social Hall, pa ile hall ya Shofco pale. Basi mkaweze kwenda mahali pale ili wakaweze kuanza kupata hayo mapato ya kila mwezi. Tutakuwa na commissioning of lay leaders ama lay leaders kushikwa mkono tarehe ya 23 Septemba, na hapa kanisani tuko na watu watatu ambaye ni ndugu Fondo Kisau, kama yuko asimame hapa mbele, dada Neli hapa, njoo hapa mbele, simame hapa mbele. Ndugu Fondo hayuko, ako kwa camp na watoto wetu wa mradi, na tunamjua ni People's Warden wetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hii ni mara ya kwanza kuuliza kanisa kama mnajua hao watu wamekuwa wakiattend classes za TEE, na tarehe 23 wako katika list ya wale ambao watapewa cheti cha kuweza kunisaidia hapa madhabahuni kama lay leader. Iwapo miongoni mwenu ama katikati yenu kuna mtu ambaye ana kusudio la haki ama kipingamizi ili wasiweze kuthibitishwa, basi uko usimame useme, upinge. Yuko mtu yeyote? Hii ni mara yetu ya kwanza. Tuseme amen. MCGT groups wakutane baada ya ibada ili wakaweze kutoa changizo zao. Tuna grupu tatu na Sara alikuwa anatakikana awe na grupu nyingine. Sijui kama amepata watu, na tukiendelea endelea kutoa hizo changizo zetu, kwa sababu pesa ni shetani, tutakuwa tunazipeana kwa treasurer wetu mpaka tutapewa mwelekeo wa kuzifungulishia account. Bwana Yesu asifiwe. Tunakubaliana? Amen.
Shukrani yetu ya mwaka ya kufunga mwaka itakuwa tarehe 3 Disemba. Kwa hivyo tuendelee kujitayarisha. Tunajua desturi yetu tukiwa na Thanksgiving huwa tunakula kwa pamoja, tunakuwa na budget na kuna sadaka yetu ile ya kushukuru Mungu kwa vile ametutendea for the year 2023. Kwa hivyo tuweze kujitayarisha ili tukaweze kuwa na sherehe ya kufana. Fundraising yetu itakuwa tarehe 8 Oktoba. Naomba chairman, nikimaliza kuongea utasimama ukaweze kutuguide kwa ajili ya matayarisho hayo ya fundraising. Enrollment ya kama itakuwa tarehe 16 pale St. Emmanuel Changamwe. Kwa hivyo wababa mkaweze kwenda mahali pale kuanzia asubuhi saa 3 ili kusapoti wenzenu. Na pia tunapenda kusema ya kwamba kuna babu mmoja wetu alikuwa pamoja nasi, alikuja akajiunga nasi kwa muda, na alipokuwa anajiunga nasi alikuwa ni mgonjwa, lakini akasema atakuwa anaabudu katika kanisa hili. Aliweza kupumzika siku ya Thursday saa 7 za usiku, ndipo nilipigiwa simu. Friday nikingojea niambiwe update ya mazishi, ikifika kama saa 1 nikapata ripoti anazikwa hiyo Saturday. Hatukuweza kwenda kwa sababu ya hiyo short notice na mahali pale ni mbali. Niliambiwa tutaenda na huku Mazeras, alafu tulipe 500 mpaka kwa hapo mahali. Ni ndani kidogo hiyo njia ya kwenda Kinango. Kwa hivyo kesho nitaenda pale kutoa pole kwa niaba ya kanisa, pia kufariji familia na pia kutoa chochote kile ambacho tutaweka kikapu baada ya ibada ili tukaweze kumsindikiza Babu Gabriel kama wana ACK kwa Punda. Wale walio kwa hall, kuna wengine wameanza kuchanga pale kwa platform yetu ya kanisa. Kwa hivyo tuendelee hivyo. Kifo ni merry go round. Bwana Yesu asifiwe. Tukifiliwa, naomba tutembee pamoja. Tukisikia hiyo habari, tumeiweka pale, tumetangaza. Ulizeni tunakutana wapi, saa ni saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukiweka pale alafu kuko zii, ninaona kama mchungaji ako peke yake na mshirika wake aliyeenda zake, mwenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuchangamke. Ikibe tukisikia imelia pale, sote tunatembea. Ikiwa ni harusi ya furaha, tunatembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaweka chondo baada ya ibada. Tunaomba kwamba members wote wa kanisa hili sasa tunaitwa ACK kwa Punda Sub Parish. Tunatakikana tujulikane sisi sote ni wangapi attendance yetu. Baada ya ibada kila siku sisi wachungaji hapa na mchungaji wetu Mwakuona, vika wa parokia yetu, tunatoa ripoti kwa baba askofu kupitia kwa mtandao. Twatakikana tujue hapa tuko watu wangapi wale ni active, ili nikipeleka ile ripoti nisiwe ninasema uongo. Kwa hivyo from next Sunday tutaweka mtu mmoja pale awe na receipt book yake na register, ili tukaweze kujua ni kina nani tunatembea nao hapa kwa hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na makundi yale yote, youth kama Mothers Union, mwatakikana kwa wiki muwe na activity, kwa sababu hizo activities zenu ikiwa mmekutana kwa fellowship yenu, natakikana nijue Mtongoi ako na watu watatu, ako na watu 10 amekutana nao. Kwa hivyo nataka hizo groups zikuwe active, ili nikiwa napeleka ripoti nisipeleke kitu blank. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika wetu wa kila Jumamosi utakuwa kwa nani? Kwa Mama Ismail. Kwa Mama Ismail ni hapa tu, nyumba ya 3 kutoka hapa kanisani. Next Sunday tutakuwa na mchungaji Reverend Bernard Mwangulu, ako leave, na akasema akiwa ni mmoja wa wale waliokuwa na maono ya kanisa hili, anataka aje aone mtoto wa miezi 19 vile ametembea na vile amesimama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutakuwa na yeye kwa ibada mwezi huu. Tumebarikiwa kuhost wachungaji watatu, hata wengine nimewapigisha break, wengine wawili walitaka kuja hiyo Jumapili nyingine na hiyo nyingine mpaka first week ya Oktoba. Nikawaambia hata na mimi madhabahu yangu nitayafurahia lini ninene na watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikawaambia hapo pengine mwisho wa mwezi wa 10 tutahosti mwingine, si ndio? Na nikienda live pia nitaitisha mwingine aje wapatie ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo haya yote, na naona tunaendelea vizuri. Hayo ndio matangazo yetu. Naomba Bwana Mtongoi kwa unyenyekevu uje hapa mbele utupe habari ya mchango vile unavyojitayarisha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi ni kwa neema nimeokoka mchana wa leo. Najua kusema tu umeokoka ni rahisi kwa mdomo, lakini kuokoka ni matendo. Nilikuwa nikisoma maandiko juzi, matendo ndio yanatangaza umeokoka ama bado. Lakini mimi ni mzima, moyo wangu unamtukuza Mungu, nafurahi kusema nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mpangilio wetu wa mchango wa mama, tuliongea Mothers Union, tukaelewana, wamama watatupatia 50,000, lakini wakaongezea wakasema watafikisha 2,000 mbili. Najua mnaendelea vizuri. Hata tulikuwa na mpango wa kuja kuwapiga tiki, ni vile mjasema mmefika wapi. Unajua tu ndio tukusukume mpaka utuambie uko wapi. Kwa baba tuliweka mipango vile tuliweka. Ndugu Julius, unajua tulisema tunapeana makaratasi ya changisho, na makaratasi nikaja nayo nikampea People's Warden wetu moja na nikampea ndugu James moja. Bado niko nazo hapa. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka achukue aende achangishe, ako huru. Katika mtandao wetu tuliweka wale committee members watu 10, wale ambao tulikuwa tumeweka kila mmoja atatupatia kifungu fulani. Lakini nikiangalia kwa mtandao ni mtu mmoja tu amenguzwa, ni wawili, mmoja akaweka pledge na mwingine akalipa kidogo. Kwa hivyo si mnajua tuko hapo mimi na nyinyi, lakini mimi nimejipanga, mimi nataka kurusha kombora hapo kubwa. Usiwe umekaa hapo ukiningoja mimi, maanake mimi unajua ninaweza maliza maneno yangu safari moja. Nataka wanaume tuonyeshe leadership katika mpango wa harambee yetu, kwa sababu ili kanisa la Kwa Punda halitajengwa na watu kutoka nje. Tulielewana hivyo, ni sisi hapa, mimi na wewe tutajenga hili kanisa. Na usione hiyo 50 yako ni kidogo, hiyo 50 ndio tunalenga kwanza. Hiyo 50 inaweza kununua kitu na tukasonga mbele. Amen. Jana nimepata neema ya kuandika zile barua kwa wale ambao wako kwa mitandao waliona, manake nilipost. Na kwa niaba ya wale ambao wako kwa mtandao nafikiri naweza soma. Kwa niaba ya wale wako kwa mtandao, barua ile tuliweza kupeana barua 12, 12 ama 14. Barua ilisema hivi: ACK Church Kwa Punda Parish 3 Church Fundraising. Dear Sir, hii barua ninayosoma ni ya kanisa ya Bangladesh. Hatukupata mtu wa kupeleka, kwa hivyo tunataka kanisa ya Bangladesh na kanisa ya Nganaola, tutatafuta jinsi watafikishiwa ikiwezekana leo. Kama vile nimetoka kuambia, hii barua ni ya kanisa ya Bangladesh. The organizing committee Kwa Punda Parish invites you to our funds and drive at Kwa Punda Grounds on 8 mwezi wa 10 2023, immediately after church service, to purchase music instruments and complete our church project.
Our target is 500,000. Your ongoing support on the mission at Kwa Punda Parish is deeply appreciated, and your generous donations will help us put infrastructure which will remain an important asset to Kwa Punda community. Therefore, hold our hands financially and be party to our project making team. He shall build a house for my name, and he shall be my son, and I will be his father. First Chronicles 22 verse 10. Thank you, brothers and sisters, for your support. Hiyo ndio barua ambazo tumepata neema ya kutumania wandugu wetu wa zones za Mikindani, St. Augustine, St. Mark's, St. Stephen's, St. Peter's, St. Teresa, St. James, the Youth, St. Joseph, St. Mary's, St. Nicholas, St. Matthew's na The Grace. Tumeweza kutuma pia barua kwa Mothers Union na kwa Kama na kwaya. Kwa hivyo vitengo vyote tumeweza kuwafikia, na kanisa kwa jumla tumeitumia, kwa sababu kanisa ya St. Mark's Mikindani leo iko hapa. Tumewapatia mchango, tumewapatia mwaliko wetu na tulituma pia barua. Amen. Nafikiri tumefika hapo kwa wakati huu, na Mungu atupe neema. Tumebakisha tu siku 26 kwa mchango ifike. Kama ukifikiria tuko mbali, around 26 ama 28 days hapo hivi. Na tunataka utupatie hiyo elfu karibu 20. Sasa hatutaki utupatie pesa yako, tunataka ile pesa ya Mungu ya Kwa Punda Mungu amepitisha kwako. Ukiamua kumuibia Mungu, majaji wa Mungu wako hapa nyuma yangu wanakuona. Amen.
Asante sana ndugu Mtongoi. Mungu akupe nguvu na kibali unapoendelea na matayarisho hayo. Tutapata wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Pambio ya kukaribisha mnenaji wa leo. Alafu wazee, baada ya ibada tukae na mchungaji kidogo tusalimiane naye.
Bwana Yesu asifiwe. Tuamke basi, tuinue mioyo yetu kwa Mungu, tumshukuru mchana mwema ametupa. Ni wengi wamelala, wengine sahii wanaomboleza, wengine wako safarini, nasi Mungu ametuwezesha tumefika katika hekalu lake. Tuamke na kumsifu na tupige magoti. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, sisikii mkiimba. Si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza,
Tunasema wewe ni Ebeneza. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakavyowafanyia.